BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, "Nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe," kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe, hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti, ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna sijui makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, "We sio mke wangu tena kuanzia leo," messages tatu, kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike meseji moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena, eh. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana, you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe wewe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama si miwili sijui mitatu. Ah, shikamoo Diamond, shikamoo mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndo yatakuta. Acha mwanamume ataki kukuoa.